Nipo pale chini, nguvu nimeishiwa. Nikashangaa kumwona mtoto wa bosi ambaye alifariki akiwa ndani ya duka akiwa wanapanga panga vitu, nywele zikansisimka. Sasa mbona leo nafungua mlango nywele zinasisimka? Nikashangaa kofi
Ukapigwa.
nikapigwa, wameyayuka. Yaani hata sijaelewa kitu gani kilichotokea mpaka wakayayuka. Nilichokiona kilikuwa kitu cha ajabu sana.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Leo ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamekutana na vitu tofauti katika maisha yao. Kubwa zaidi inakuwa ni misukosuko ambayo pengine wewe hujawahi kupitia. Kwa hiyo wanaamua kushare experience zao, matatizo yao, changamoto zao ambazo walikutana nazo, ili na wewe uweze kuzipata pengine na kuna kitu unaweza ukajifunza pia. Leo ni siku nyingine, niko na Mtanzania mwenzetu hapa pia ambaye yeye amekutana na hivyo vitu pia vya kwake, stori yake pia ni nzuri, kwa hiyo tutamsikia na tuweze kujua alikutana na vitu gani, kisha tuone kwenye stori yake kama kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza pia. Mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima? Stori yako ni iko vizuri na nikasema ni safi, sababu mimi utaratibu wangu kabla sijaileta story kwa Watanzania mara nyingi huaga na kusikiliza kwanza pembeni binafsi, na iangalia story ina kitu inafaa kuileta. Unaona, kwa hiyo nilivyoisikiliza pia nimekuona uko vizuri, ina kitu ndani yake, kwa hiyo nimeamua nikulete tuje tushare na Watanzania. Kwanza kabisa, kabla ya kuja Dar ulikuwa unaishi wapi?
Mimi kiukweli kabla kuja Dar nilikuwa naishi Morogoro.
Morogoro sehemu gani?
Morogoro sehemu moja panaitwa Kimamba.
Kimamba.
Ya.
Ehe, ilikuwaje sasa maisha huko wakati uko Morogoro?
Maisha ya Kilosa wakati nipo Morogoro yalikuwa yako fresh, yako mazuri, salama. Pale nimesoma mpaka la saba. Sikufanikiwa kuendelea na sekondari.
Ulikosa ada au ilikuwaje?
Nilifeli.
Ulifeli?
Ya, nilifeli. Kwa nikaa nipo mtaani. Mtaani tu unajua ujana, unakuwa mtaani tu unafanya harakati harakati ndogo ndogo za pale pale za kulima nini na kwenda mashineni kubeba michele nini. So hapo kulikuwa na rafiki yake mama,
Kabla ya hapo nikukatishe kidogo. Uliniambia umesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Ilikuwa shule gani?
ilikuwa shule moja inaitwa Kimamba,
Kimamba.
shule ya msingi Kimamba pale.
Ehe, haya, baada ya ulikuwa unaniambia nani rafiki yake na mama nani msema?
Rafiki yake na mama ambaye alikuwa anakaa huku Dar, ambaye alikuja kule kijijini kwetu Kimamba, akawa alikuwa amekuja kutembea. Kuja kutembea alikaa kama siku mbili hivi, aka amemfuata kumsalimia mama. Aliponiona mimi pale akaniambia, mama fulani, mbona mwanao yupo hapa afu kule mjini kuna nafasi nyingi za kazi, akienda anaweza kupata kazi akaja kukusaidia na wewe.
Yaani alikuona upo nyumbani hauna kazi, una kazi zile tu ambazo
Ndogo ndogo, nilikuwa na kazi zile ndogo ndogo. Kwa akaa ameongea na mama yangu, amemshauri kwamba mimi nitoke pale kijijini nije Dar es Salaam. Kuja huku Dar es Salaam kwanza kwa bado kabisa hatujaja kwa kule, tukanani, tulikaa siku ya kwanza, siku ya pili yule mdada akanifuata kesho kutwa yake, ambayo siku mbili yake, akaniambia mwanangu, inabidi kesho ujiandae twende Dar es Salaam, maana mimi naondoka na siwezi nikaondoka hapa nikakuacha wewe. Inabidi twende kule kwa sababu kuna mtu nilimwambia kuna mfanyakazi nitamleta ambaye ni wewe, na nishaongea na mama yako na akashalipitisha ile swala. Na mama akaniambia, hey, mwanangu nenda mjini kule utapata kipato utatusaidia sisi wazazi wako. Sawa, mimi nikakubaliana naye na ile ombi kwa sababu mama yangu kapitisha, nikakubaliana naye. Siku ya nne yake ilivyofuata, yule dada kweli asubuhi saa 12
Ni dada yako au ni nani?
Ni mdada ambaye sema mimi namuita kama dada kutokana ni ujirani ule wa karibu. Saa 12 kweli tukajiandaa, tukapanda gari, kwa sababu magari ya kule maarufu sana ni Alsaidi na Molobesti, ambao ndo magari maarufu ya kule kwa usafiri kutoka kule na kuja huku. Kweli tukaja, tulipanda Alsaidi ya saa 12. Tukapanda tukaja hadi Dar. Kuja hadi Dar nikafikia kwake kwa yule dada. Yule dada alikuwa anaishi na mume wake
Maeneo gani?
maeneo ya Tabata.
Okay.
Akanionyesha chumba changu cha kulala, bwana utalala humu. Nikamwambia sawa. Hapo kwanza tulipofika mume wake hapo bado hajarudi kutoka kazini. Na nilikuwa sijui anafanya kazi gani. Mume wake akarudi kama mida ya saa 2 usiku. Nikamsalimia hapa, akamwambia bwana ndio shemeji yako. Shemeji yule akaniambia karibu sana. Nikamwambia asante. Sasa nikakaa kesho yake asubuhi, yule dada akaniambia nishaongea na yule jamaa ambaye inabidi ukafanye kazi kwake. Kesho yake yule jamaa akaja. Akaja pale mpaka nyumbani. Yule dada kwa hajaenda kazini, shemeji mtu naye kwa hajaenda kazini. Walikuwepo, ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo tukamkaribisha, piga story mbili tatu.
Yule ambaye alikuwa ni bosi mwenyewe. Kwa hiyo ambaye ilibidi akupe kazi. Ina maana alikuja hapo nyumbani?
Alikuja hapo nyumbani.
Baada ya kuja?
Baada ya kuja hapo ndo akaongea na tukawa sasa tumekaa pale sebuleni tunaongea kuhusu masuala ya mimi kazi kwake. Akanambia, kijana, nimekuona uko vizuri, una nguvu. Dada akamwambia ndo huyo kijana mwenyewe. Shemeji mtu akamwambia huyu ndo umemuona. Sasa pale jamaa akamwambia sasa inabidi huyo mtu niondoke naye, ndio naye nikakae, kwa sababu nishampangishia chumba kule, akakae katika chumba chake ili awai kufika kazini. Dada mtu akasema sawa, lakini shemeji mtu akasema je, huko anakwenda kukaa kuna usalama? Dada akasema kuna usalama, mimi namwamini bosi ni mzuri, fresh. Sawa, kakaa pale, ikabidi bosi ikabidi aongezee ingine kutokana pale nimempangishia na mshahara mzuri tu nitampa, kwamba kuhusu kodi kuhusu nini mimi nitalipa mimi, ila yeye mshahara wake upo pale pale. Na mimi kusikia hivyo nikafurahi.
Ukafurahi.
Nikafurahi kwa sababu nikaona sasa hapo maskini ndo anaondoka. Kweli siku ile katoka zangu mimi na bosi tukaenda mpaka kwenye chumba alichopanga, kwa sababu alinipangishia mitaa Buguruni.
Buguruni.
Kwa sababu Buguruni kutoka pale mpaka Kariakoo kwa sio mbali. Kanipangishia chumba pale Buguruni Ghana. Kanipangishia chumba kweli. Akaniambia sasa utalala humu ndani, kesho nitakupeleka ofisini ukapaone sehemu ambako utakapokwenda kufanyia kazi. Nikamwambia sawa. Akanipa hela matumizi kwa siku ile. Nikachukua hela matumizi, yeye nikamwacha akaondoka. Tukaagana pale, nikamwambia basi kaa salama, mimi kesho nitakapokuja nitakuja hapa hapa, sasa inabidi usitoke, inabidi unisubirie hapa hapa. Nikamwambia sawa. Saa ilikuwa mida kama saa 10 jioni hivi. Akaondoka, mimi nikawa nimekaa pale, katoka toka pale mida ile ya saa 10 katoka kuangalia mitaa. Wale ni sehemu palikuwa pa uswahilini uswahilini, ila palikuwa vizuri, pametulia, ni fresh. Kesho yake boss kweli asubuhi akaja. Kuja akanikuta ndo nimetoka kuoga, nikabadilisha nguo, nikavaa, nikatoka, tukapanda katika gari lake. Lakini nilikuwa nataka nikae kiti cha mbele, akanikataza, akaniambia njoo kae nyuma.
Akamwambia ukae nyuma.
Akamwambia kaa nyuma.
Mbele kulikuwa kuna mtu au kuna mtu anakuja kukaa muda si mrefu?
Hamna pale mbele kwa hamna mtu anayekuja kukaa. Akamwambia wewe kaa nyuma usikae mbele hapo.
Au labda kulikuwa kuna mtu sasa mbele labda anaenda kumpakia?
Kulikuwa mtu hamna, kutokana nilipopanda mpaka tuafika mpaka hapo dukani kwake katika duka la jumla hakuna mtu aliyekaa.
Ehe.
Fika pale nikakutana na wafanyakazi kama wawili, tukasalimiana nao fresh vizuri. Akaingia akanionyesha tufanya kazi hii utakuwa unasaidiana na mwenzako. Na pale kwa mmoja ambaye alikuwa keshia. Mimi kwa nilikuwa nasaidiana na mwenzangu kutoa nini mizigo nini, kumwelekeza na mteja. Sawa. Kafanya fanya kazi. Baada ya kupita kipindi kirefu bosi akaja kuniamini. Maana yule mwenzangu alikuja, yule ambaye alikuwa keshia aliharibu kwa bosi na sikujua aliharibu nini. Bosi akaniambia, bwana, kuanzia leo wewe utakuwa keshia na mahesabu yote utafunga, utakuja unikabidhi nyumbani.
Alifika tu sasa akaanza kukuamini, hadi kukupa na wewe sasa ndio wewe nani keshia, sijui wewe una utaratibu mambo ya fedha yote unaangalia wewe.
Ya ndio. Tukaona da, nikaona sasa hapa ndio maisha yangu yashanyooka.
Alikuwa anakulipa bei gani? Yaani mlivyokutana ile kwa mara ya kwanza na pesa ambayo alikuwa atakuwa anakulipa.
Mwanzo wakati naanza alikuwa ananilipa 200,000. Sasa baada ya kunipandisha cheo kwa keshia akawa ananilipa 400,000, ambacho kwa kipindi hicho kwa ni hela nyingi sana. Kwa sababu cha kwanza alikuwa kodi analipia yeye, kula na kula pale kwake. Kwa hiyo ilikuwa kama free
Yaani kila kitu alikuwa anakifanya yeye mwenyewe.
ya yeye mwenyewe. Na mshahara nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa anatulipa kwa wakati. Sasa nilipopandisha iko cheo, nikaona ni vizuri zaidi na nikawa naongeza kasi zaidi ya kufanya kazi.
Mara nyingi hela ambayo ulikuwa ukiipata kuanzia ile 200,000 mpaka ukaja ukapanda kufikia 400,000, hela yako sana ulikuwa unaifanyia nini?
Hela yangu nyingi nilikuwa natuma sana kijijini, nyumbani.
Nyumbani. Matumizi ya kawaida, labda kuna biashara alikuwa anafanya kule
Ni matumizi ya kawaida kwa sababu kuna biashara yote ambayo nilimwambia mama afanye, labda yeye kama alikuwa anajiongeza. Umeona? Katoka hapo akaniita nyumbani kwake. Akaanza kunipa masharti ya duka
baada ya kuwa keshia.
baada ya kuwa keshia, kwa sababu funguo wote nilikuwa nashika mimi na mtu wa mwisho kutoka nilikuwa ni mimi. Akaniambia ukifunga duka usirudi kufungua tena.
Ukishafunga duka.
Kisha funga duka, wewe ondoka, kama umesahau kitu usirudi kuchukua, njoo kesho yake asubuhi kukichukua.
Ilikuwa ni duka la nini?
Kwa duka la jumla.
Duka la jumla.
Nikamwambia sawa bosi. Sawa.
Ukumuuliza kwa nini?
Sikumuuliza kwa nini.
Kwa nini ukumuuliza?
Kwa sababu mi pale nilichokuja nilikuwa nimekuja kufanya kazi. Nikawa nikimuuliza kwa nini kama nitamkwaza bosi. Kapita muda mrefu kama miaka 3 hivi. Baada pale kufanya kazi, kuzoeana na watu nini. Sasa siku moja baada ya muda pale kwenda kufanya kazi pale, sasa nikawa na wenzangu pale tukawa tunajiuliza maswali. Kwa nini bosi katika gari lake kiti cha mbele akai mtu, anakaa yeye tu pale, akai mamake, akai yeye, akai mke wake, hata mtoto wake ambaye alikuwa kafariki alikuwa pale mbele kwenye kile kiti akai.
Ina maana kwenye gari yake siti ya mbele ambayo ni ubavuni kwake kulikuwa hakuna mtu ambaye anakaa.
Yaani kulikuwa hakuna mtu anayekaa yote, hata mama yake.
Nyie mlijuaje hiyo kitu?
Mimi nilikuwa namuona, na hata sisi wafanyakazi wenyewe tulikuwa tukai kwenye kile kiti cha mbele, kwa sababu gari lake kwa design aina ya RAV4, kwa viti viwili tu mbele, chake cha kuendesha na kiti cha pembeni, lakini pale pembeni alikuwa hakai mtu yote, hata awe rafiki yake.
Na alikuwa na mtoto mwenye alifariki.
Ya mtoto wake alifariki kama miezi 3 hivi nyuma iliyopita.
Okay, baada hapo.
Bado tukawa tuna discuss hata nguo zake zenyewe. Yeye alikuwa anui dukani, lakini mke wake dukani. Hata mtoto wake ambaye alifariki alikuwa anamnunulia nguo dukani, lakini yeye mtumbani.
Hata viatu vyake alikuwa anavaa vya mtumba.
Alikuwa anavaa mtumba tu.
Alikuwa anavaa mtumba. Yaani alikuwa akai kibosi ile kivile kama bosi wengine. Lakini sisi tukasema bwana tumwache, ndio maisha yake jinsi alivyo. Sisi tuangalie kazi tunavyofanya na jinsi tunavyopata mshahara wetu. Lakini akiwa anatunyima mshahara wetu ndo tutaanza kumsema. Mimi nikaondoka, nikaenda kukaa pale maeneo yangu ya keshia, wale nikawaacha pale wanaendelea kuongea ongea. Lakini siku nyingine nikawa najiuliza, mbona huku nikitoka nikiwa sijapapanga vizuri, palikuwa pamepangwa pangwa au pakiwa vuruvuru palikuwa pamepangwa.
Sijakuelewa.
Yaani nikiwa nimetoka pale dukani, nikiwa siku sijapanga, sijaweka vitu vizuri, hatujapanga panga nini, hatujaweka vitu vizuri, nikija asubuhi nakuta pako fresh, pamepangwa, pamesafishwa. Yaani mpaka sometimes tutakuwa usafi hatufanyi.
Yaani mkiondoka muda wa kufunga, maana wewe ndio unakuwaga wa mwisho. Kwa hiyo ukirudi asubuhi yake unakuta mazingira yako safi ambavyo hata vingine hujafanya. Unamaanisha hivyo?
Yeah, namaanisha hivyo. Sasa nikawa najifikiria sana. Baada ya kupita siku, sasa kuna siku kwa tumemaliza kazi vizuri. Sasa mimi wakati nafunga duka, nimefunga duka vizuri, nikafika mpaka barabarani. Nataka nipande gari nirudi zangu nyumbani. Sasa shangaa kuna mfuko wangu ambao nikaga funguo, funguo siioni.
Hauoni funguo.
Nika sioni funguo. Nikasema hapa katika akili zangu nimeiacha kazini.
Sawa, funguo.
Nimesahau funguo. Nikapiga akili nikawa nataka nirudi, lakini nikakumbuka maneno ya bosi. Ananiambia ukifunga usirudi.
Alikwambia hivyo?
Aliniambia hivyo.
Alikwambia tu ni kawaida au kidogo alikuwa anakusisitiza kuonesha ni kitu fulani muhimu ambacho unatakiwa uzingatie?
Alikuwa ananisisitiza. Lakini mimi katika akili yangu nikasema sasa nisipoenda kuchukua funguo nitalala wapi? Na nitalala kwa nani? Nikasema hapana, wacha nirudi. Nikarudi mpaka pale mlangoni. Sasa kabla sijafungua mlango, nywele zikansisimka. Sasa mbona leo nafungua mlango nywele zinasisimka? Nikafungua. Naingia sana, naelekea mpaka sehemu yangu ya kukeshia. Sasa kabla sijachukua funguo, nikashangaa taa imewashwa.
Taa.
Taa imewashwa ndani.
Ulivyoingia ukuwasha.
Nilivyoingia mimi sikuwasha. Shika taa imewashwa. Ili sijajiuliza vizuri, nikashangaa kofi.
Ukapigwa.
Nikapigwa. Nikadondoka chini pale. Yaani kiukweli kwanza nilishindwa tu kupiga hata kelele.
Kwa nini?
Yaani sijajua kwa nini. Na kwanza ile siku mpaka leo najiuliza kwa nini nilishindwa kupiga kelele. Nilichokiona kilikuwa kitu cha ajabu sana.
Sasa ulivyoingia ukapigwa kofi na hakuna mtu, ilikuwaje?
Yaani hapo, yaani kwanza sikuelewa, yaani kwanza nilikuwa sijielewi. Na ilikuwaje kwanza mle ndani kukawa na mtu wakati na mlango mimi nilifunga. Sasa nipo pale chini sijielewi. Hata nguvu za kunyanyuka kwa sina, hata nikipiga kelele hazitoki.
Kelele hazitoki.
Hazitoki. Nikashangaa kumuona mtoto wa bosi ambaye alifariki akiwa ndani ya duka, akiwa wanapanga panga vitu, wengine wanani wanahesabu hesabu hela.
Wakina nani?
Yaani mimi nilikuwa siwajui, wengine anaona masiba liki yani.
Sasa ukamwona mtoto wa bosi ambaye uliniambia alikuwa amefariki.
Mtoto wa bosi ambaye kafariki.
Walikuwa ni wapo katika mfumo gani yani?
Yaani wale walikuwa katika mfumo nao hawajielewelewi, wengine kajipaka masizi, mara wengine yani kwa eleweke eleweki yani. Yaani hata wengine kuwajua siwajui, nilikuwa namjua mmoja tu mtoto wa bosi. Nikaanza kuogopa, nikaingiwa na hofu moyoni. Nikaona leo kazi ninayo. Nilikuwa sina wa kulipa msaada kwa maana kelele nilikuwa sitoi. Na nikiangalia mlango hauonekani, siuoni.
Hauoni na mlango?
Yaani mlango siuoni. Yaani hata kunyanyuka kwenye nikawa nashindwa. Yule yaani kwa pale chini mmoja kamwona akawa anacheka cheka. Mara mwingine aje anipigepige masingi. Halo, niliogopa sana. Ogopa sana.
Pole sana.
Asante. Yaani wale watu walikuwa ajabu ajabu sana. Ilikuwa hata sura zao zinaonekana yani zina za kutisha. Wengine wamevaa nguo nyeupe, wanarukaruka, wanapanga panga vitu.
Wanapanga vitu.
Yeah. Wengine wanahesabu hela, wanaekaeka vizuri hela. Sasa kajiuliza watu kweli au yani seleni kupo chini pale.
Muda huo huwezi kunyanyuka.
Yaani muda huo yani hata nguvu yani sijui ilipotelea wapi. Nikashangaa, kaona yule mwingine mara karukaruka anaangalia taa, mwingine mara achukue chukue vitu aekeke sawa, mwingine mara aje anipige pige masingi, mara mwingine achekecheke. Sio watu kutoka wapi? Mara mwingine tukitoke miudenda. Watu kweli. Mimi nipo chini pale sijielewi, nguvu sina. Nipo pale chini nguvu nimeishiwa. Nimekaa pale, mara huyu ana danki danki, anacheza cheza. Mimi vitimbi vyao vyote mimi naviona. Kaa muda sana, muda mrefu. Wale mule ndani bado wanafafia vitimbi vyao. Mara hawajaondoka.
Hawaondoki.
Mara baada ya muda nikasikia azana alfajiri napiga.
Asubuhi hiyo.
Mimi bado nipo, nguvu, yani nipo pale chini, nguvu ya kunyanyuka sina. Na wale nawaona wanafaa vitu vyao, wanapanga panga vitu, wanaweka sawa, sio mwingine hivi. Mimi naona. Nikakaa kidogo, mlango ukafunguliwa. Sasa mimi nikawa naangalia hivi, kuangalia vizuri nikamwona ni boss.
Bosi wako.
Boss akudili na mimi. Nikashangaa akapita, kafungua drawer, akaongea na mimi, amechukua unyoya fulani, anaongea na wale watu. Sikuelewa anaongea lugha gani, maana hata lugha alikuwa anaongea boss mimi kwa sijaelewa, maana sio Kiswahili chetu. Sasa akawa anawatuliza. Sasa wale wakawa kutulia hawataki.
Wale watu
Kwa hawataki kutulia. Hata kidogo kwa nabisha. Kwa nabisha kabisha kabisha kabisha. Mwisho wa siku nikaona wametulia. Hivyo tulia pale. Baada ya muda wakawa wameondoka.
waliondokaje sasa?
Ya mimi nilikuwa pale chini sijaelewa hata wameyayuka. Yaani hata sijaelewa kitu gani kilichotokea mpaka wakayayuka. Bosi akaja kwangu. Afuja kwangu akanishika bega.